Kabuda anadishi, sikatai. Kabuda anakula na mtu anafaa kule. Kama unafanya kazi unafaa ukule, na kama pesa ni yako we kula. Lakini Kabuda design yake ya kudishi imekuwa ingine out of this world. Kwa nini? Kabuda is eating for fame, money and everything. Na that thing of eating so much food will cost him one day. So who is Kabuda? Kabuda, huyu jamaa Kabuda, kitambo kidogo alikuwa donda, na alikuwa kwa show fulani inaitwa Kipawa. Alikuwa akasema yeye alikuwa donda vizuri sana before nini akuje arise fame hapa TikTok. Na sasa kitu inashangaza watu, Kabuda hii fame ilitoka wapi? Kabuda alianza hii TikTok na kufanya nini? Na dansa. Kabuda ni tunamjua dansa mwingine mzuri sana na mngori sana. Lakini kwa sasa hiyo mwili yake imekataa afanye nini? Dances move za kitambo. Kwa sababu gani? Mwili imekuwa kubwa. Unanielewa? Na Kabuda akarise fame vizuri sana. Ukiangalia hata following ya Kabuda TikTok, ni following yake iko juu sana sana sana. Yaani Kabuda ako na following ingine bro, over 1 million followers. Lakini very recently Kabuda ameturn kuwa kitu ingine. Naweza muita glutton. Glutton ni mtu wa kula, anakula na ashibi. Ama kitabu kingine nilisoma form 4 inaitwa Tumbo Lisiloshiba. This is Kabuda. So kana mimi nikupeleke na rada Kennedy Storyteller hapa hivi. Sisi tunakuambia ukweli, ukikataa tunakumezesha. Kabuda amekuwa akitrend vizuri sana, na kuna siku alikuwa show pale kwa Obinna. Na akakuwa na show mzuri sana, lakini hata ukisikia show yake before hata maswali yakiulizwa, anasema yeye sibonge bila nini, bila food. Kumaanisha food kwa Kabuda ndio kitu ya maana kabisa na kwa kila mtu mwingine. Lakini Kabuda kuna kitu alikuja akasema, ikashangaza watu. Kabuda alisema hivi, ako 150 kgs. Yaani mwili ya Kabuda iko worth 150 kgs. Hiyo ni kitambo kidogo, I think last year ikianza. So can you imagine saa hii ashaongeza kilo. Na Kabuda content ya siku hizi yake imekuwa kudishi, na ni kudishi ingine ngori sana. Unaona ukienda kwa hoteli ama kwa restaurant, kunakuwa na hii sinia kubwa ya watu sita. Inaweka ya watu sita, manyama, sausages, everything ya watu sita. Hiyo Kabuda anaidisha solo peke yake. Na ukumbuke hii kukula mingi na moso anakula protein sana, kwa sababu mimi nadhania protein ndio tamu sana, ina lead to complications fulani. Ati unaweza kuwa na diabetes. Mnakumbuka huyu jamaa alidedi juzi, anaitwa Bilal Wanjao, alikuwa na ile mwili kubwa na alikuwa kitu related na diabetes kwa sababu hata mwili yake ilikuwa kubwa. Inakuwa hivi, ukizoea kuwa mna mwili kubwa na ufanye exercise, chances mingi sana za kupata diabetes ziko juu sana. Unaweza pata diabetes, na diabetes unajua unafanya nini? Diabetes huwa inamaliza. Ndio maana hata watu wenye wanapata hii nini, anapata weight kubwa huwa anajaribu sana nini kuipunguza. Lakini Kabuda ni nani? Ni mngori, ni mwingine anasema sipunguzi weight. So very soon kuna majamaa wamekuja, so wanakuwa wanaambia Kabuda, wewe bana, kenye unafanya kwa fame na kutafuta pesa ni ngori. Ni ngori, si ati nini. Unatafuta fame, hatukatai. Lakini hii fame itakuja kupelekea nini? Ikuletee shida. Unanielewa? So Kabuda amekuwa akiambiwa na watu nini? Wewe fanya hivi. Wewe endelea kukula, lakini kitu itakuja kutokee. Hautasema hukuoniwa. Lakini response ya Kabuda ni mimi maisha ni yangu. Nini inapotea huku? Maisha ni yangu, Kabuda amesema maisha ni yake. Na kwa kusema hivi maisha ni yake, amekuwa akipokea backlash kubwa sana, backlash kubwa sana TikTok. Nataka kusomea some of the messages amekuwa akitumiwa kwa comment section. Ujue watu wamechoka na Kabuda na iko kula yake, na people are trying to give Kabuda a good thing or a good kumuelimisha kidogo, lakini Kabuda ako na kiburi yake, anasema nini? Maisha ni yangu, pesa ni zangu, I live by the grace of God. Hizi ndo messages. Kuna video alikuwa amefanya fulani, hizi ndo message alipokea. Ati kuna mtu alimwambia ati wewe hata ujali watu watakubeba jeneza yako, kwa sababu nadhania mwili kubwa, so atakuwa mheavy, siku atafanya nini? Atanyuria. Sisemi atanyuria, lakini kuna kila mtu atanyuria. Ya pili ilikuwa ati minyoo inadhani iko kwa nganya. Hey, unaye ni mungori mwenye alimwambia hii. Ati minyoo iko kwa nganya, mtu wangu. Ya tatu inasema hivi, ati endelea kuwa proud. Na hujawahi onja kuma. Hey. Lakini mimi nikwambie ukweli. Unaona kama ni kuna video nilikuwa nimefanya fulani. Ukitaka kuingia TikTok, kuwa ready kusurvive matusi. Kwa sababu TikTok iko na Matusi ingine out of this world. Yaani ilikuwa nasema hivi, ati hapa gym haiwezi saidia, labda ukimwi manzi. Unajua anamaanisha nini? Ukimwi ndio itasaidia nini? Mwili yake ikonde. Ingine bro, ati tutakusupport hadi upasuke. Mimi nasemaga hivi, mtu ni mzima, anataka kufanya fanya na maisha yake. Kama utasikia watu wanakuambia wewe fanya aje, kaa na maisha yako na consequences zikikuja usianze kulilia watu. Ingine, Kabuda nilalie nitapumua na haga. Huyu naye ni mgori. Ingine nasema hivi, ati hapa nchi za kuna labda uongeze za TV. Hizo ndio peke yake nitasoma, sitasoma mingi sana. Hakuna haja kusoma mingi sana. Lakini kitu ya ukweli ni kutumia protein sana. Unajua protein ndio za kufanya mwili kuwe kubwa. Ugali hazikufanya kuwe mnono. Greens haziwezi kufanya uwe mnono. Kitu kufanya unakuwa mnono, kuku, nini? Nyama nyingine yoyote ya mbuzi ya kila kitu, sausages, kila vitu zingine, masupu za vichwa na any kind of nyama inakufanya kuwa na mwili kubwa mtu wangu. Na hapa tunasema Kabula ama Kabuda is not only eating for fame but he is preparing for an alleged complication that will lead to his death. Na response ya Kabuda ni very rude. Anasema aje? Mimi I live by the grace of God. Kwa hivyo hakuna kitu unaniambia wewe. Unacheki? Unacheki? Hakuna kitu unaniambia. Mimi I live by the grace of God. So Kabuda, mimi nakwambia ukweli. We kula, mimi sikwambii usikule. Pesa ni zako, we kula. Nyama ni yako, we dishi. Lakini siku ikifika utasema, hey, I'm sorry. Sisi tunakwambia ukweli, tunakumezesha kama unataka kujua ukweli, na tunafanya nini? Tunafunga show yetu na kusema Kabuda is eating for fame, money and everything, and this fame will lead to nothing but diseases. This is Kennedy Storyteller. Ebu.